Eh?
Mchezo umemalizika, Yanga wameweza kushinda goli 4 kuelekea msimu mpya. Nini ambacho tumekiona kwenye kikosi chako?
Ndio. Kwanza kikosi tulichokiona ni timu imeendelea kuimprove. Kwa maana kuendelea kuimarika, wachezaji wanacheza wakiwa na confidence kubwa na hata muunganiko wa timu wenyewe unaona anayetoka moto anaingia moto. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana.
Una nini cha kumwambia wale ambao wanasema Yanga huwa wanaanza vizuri lakini baadaye wanaendelea na sare sare, mwisho wa siku wanapoteza kabisa?
Mimi cha kuambia ni kwamba waendelee kuangalia tu Yanga hii. Kwa sababu tulikoanza ndio tunakoendelea sasa hizi. Zimeanza moja moja, mbili mbili, sasa hizi zishafika 4.
Na Ridhiwani, tumeona maingizo mapya ya Yanga, golikipa mpya na ingizo la Sure Boy. Kitu gani ambacho umekiona kwa wachezaji hao wapya wa Yanga?
Kwanza kitu ambacho nimekiona kwa wachezaji wote wawili ni kwamba walikuwa wako tayari kuchezea Yanga. Kwa sababu kwa mfano goalkeeper unamuona, naweza kusema kwamba amecheza 100%, kwa maana kwamba alipotakiwa kuzuia amezuia, alipotakiwa kudaka amedaka, alipotakiwa kucheza amecheza. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye kwa kweli anastahili kuchezea Yanga. Lakini pia Sure Boy unamuona amekuja amecheza muda mdogo, lakini amepiga pasi 100% na unamuona anatengeneza nafasi kwa ajili ya wenzake kufunga. Kwa hiyo ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba timu imeendelea kuimarika na mambo kwa kweli mwaka huu ni mazuri sana.
So far kuelekea mbio za ubingwa unawahamasishaje mashabiki wenzenu wa Yanga?
Yanga wahitaji kuhamasishwa shehe, washahamasika. Washahamasika.
Kwa namna moja ama nyingine, kipi ambacho unawaambia sasa tunafunga 2021 kwa ushindi nyie wana Yanga kuelekea 2022?
Kubwa zaidi ni kwamba washabiki wa Yanga wajue kwamba mambo ndio yameanza. Kwa sababu unajua Yanga kama mnavyojua miaka mitatu iliyopita hapa hatukuwa na timu nzuri sana. Tumekuwa tunacheza katika jitihada, lakini yako mambo ambayo yamekuwa yanakwama. Lakini mwaka huu kidogo tumekuja tofauti na miaka mingine iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi nachoweza kuambia tu watu wa Yanga kwamba mafanikio ni safari, kwa hiyo subira ni muhimu, lakini wanaona leo matunda ya subira yao miaka mitatu. Leo hii wana timu nzuri ambayo inawapa burudani, inawapa furaha, na hata aliye nyumbani, aliyekuja uwanjani, wote tunatoka tukiwa na furaha kubwa sana.
Tarajia huu moto unaenda kuwashwa tena visiwani Zanzibar kwa Mapinduzi.
Kama kawaida, kama kawaida. Mwaka huu hakuna kitakachobaki.
Vyote mnabeba.
Vyote tunabeba.
Hadi FA.
Kila kitu.
Tunabeba mpaka vya kahawa.
Kila kitu unachokijua.
Na Yanga ilikuwa haishindi magoli mengi, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunaona kwamba wanazidi kupata magoli mengi. Hii inaashiria nini sasa, Ridhiwani?
No, kwangu mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba hii yote ni timu sasa imeanza kuwa timu. Unajua mnapocheza kwa mfano kama mnaona mwaka huu tumesajili wachezaji wengi, wengi wa nje, wengi wa ndani. Hawa wote wamekuja na kitu tofauti. Kwa hiyo unapoona sasa timu inakwenda huko na ujue wachezaji wapi au unaona muunganiko wa timu, ndio nafikiri ndio siri ya mafanikio. Asante sana.